Kulikuwa na ratiba ambazo zilikuwa zinaendelea. Hatujapata ratiba kwa ajili ya watoto wa shule, kwa ajili ya maombi yao, au ilikuwa sio leo? Sikiliza kanisa, usije kwa maombi haya ukaenda kujaribu kutenda dhambi, utalipizwa kwa sababu kuna vitu tumezivunja vunja. Tukae, kuna vitu vimefanyaje? Umeona hiyo dakika iliyofanyika maombi, wewe umeona nini? Hebu waliona kitu wanyooshe mikono yao. Kumbe bado hujaona kitu eh? Umesikia taarifa huko za kimya kimya. Yaani huyo yeye alikuwa anaumwa kichwa lakini amepona sasa hiyo. Yaani maombi ya kuondoa mipaka tumepiga tukakuwekea akiba ya maombi ya siku ya leo kwamba huku mbele hakuna atakayekugusa.
Amen.
Na ndio maana nakwambia usitende nini, kwa sababu atakulipiza. Si unaona mpaka nabii ametoka jasho na atokagi jasho. Ni mchezo, sio mchezo hiyo. Na ukiona watu wameanza kununa tu hapo, sijawafikia lakini wamenuna wenyewe. Yaani shetani amekasirika. Hayo maombi ni makali sana. Na utaona kwenye biashara yako imebadilika biashara. Kazi yako imebadilika, watoto wako wamebadilika. Utaona miujiza kwa ajili ya hiyo maombi ya siku ya leo. Na bado ya majina naenda kulalia na ya kifua changu hivi chini, nimwambie Bwana fanya kitu zaidi ili watoto wakuamini zaidi Bwana. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo maombi ya leo iliyofanyika ni mipaka ambayo umewekewa na shetani, alafu ukifika mahali umiliki na kutawala. Umiliki la
kutawala.
Hebu sema ni miliki na kutawala.
Nimiliki na kutawala.
Hebu mpigie Yesu makofi. Jumapili ijayo kuna maombi tutaenda kufanya. Tutaenda kufanya hiyo maombi kwa ajili ya kuombea wazazi wetu, mama zetu, baba zetu wa kiroho na kimwili. Kama ona baba yako au mama yako, kuna yule dada yako kubwa tutamwombea. Kuna yule babako mkubwa, yule babako mdogo tutamwombea. Tutaenda kufanya hiyo maombi kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu wazazi wamebaki kuwa na magonjwa manyumbani, lakini nyie mmebaki salama. Wangapi mama zao walikuwa wanaumwa? Hebu wanyoshe mikono. Umeona? Watu ni wengi. Sasa hatutakubali mauti. Sadaka yake itakuwa ni shilingi 5,000 hiyo hiyo. Utaandika jina la mama yako na baba yako na dada yako. Dada mkubwa, dada mdogo utamwandika. Mama ndio wa kwanza, unaandika baba wa kwanza, mama wa pili. Unafuata dada mkubwa, dada mdogo. Tuje tufanye hiyo maombi kwa sababu nyinyi mmebaki salama, lakini dada zenu wanateseka. Nani mwakilishi?
Mimi hapa.
Sio sauti ya mwakilishi hiyo. Nani wakili?
Mimi hapa.
Wakili mkuu ni nani?
Mimi hapa.
Safi, sasa nimekuelewa. Kwa nini mamako augue na uko hapa? Kwa nini shangazi yako anaumwa na uko hapa? Hatutakubali.
Amen.
Utatolea sadaka, utaandika jina Yeah. Ndugu zako, mama yako, utatolea sadaka 5,000, utakuja naye hapa, tutaomba special siku hiyo. Na tukishamaliza maombi utaanza kuona baraka kwa wale waliokuzaa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Mheshimiwa Nabii.
Njoo. Usinipite mwaka. Unaendeleaje?
Unisikie
Unasema
Kifua kinawaka moto afu koo linakauka na kinywa.
leta maji yangu yale madogo.
Usinipite Mwokozi,
Utakunywa tu.
unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Weka gitaa.
Yesu,
Yesu, unisikie
maombi yangu
unapozuru wengine,
Baba yangu,
usinipite. Bwana Yesu, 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 unisikie
naomba maombi yangu
unapozuru wengine,
Baba,
usinipite. Sina ya kutegemea
Fungua kinywa.
ila wewe tu,
uso
uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Bwana Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie
Yesu wangu, naomba Mwokozi wangu,
unapozuru wengine,
Baba yangu,
usinipite.
Bwana Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie
Mwokozi wangu,
unapozuru wengine,
Baba yangu,
usinipite. Sina ya kutegemea ila wewe, ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Baba yangu,
Sina ya kutegemea, sina ya kutegemea ila wewe, ila wewe tu.
Bwana Yesu,
Uso wako uwe kwangu Bwana, na kuabudu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, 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 unisikie unapozuru wengine,
oh,
usinipite. Mfariji peke yako, umfariji peke yako, sina wengine wala duniani kote
Bwana
Na mbinguni.
Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, kila mipaka niliyowekewa na adui haitaonekana tena katika maisha yangu. Kuanzia sasa nitaendelea kusonga mbele katika maisha yangu yote, kazi zangu zote, biashara yangu yote ikainuliwe katika jina la Yesu. Tukae. Njoo. Ulikuwa unaumwa nini?
Kifua kinawaka moto, koo linakauka na kinywa.
Kifua inawaka moto?
Koo linakauka na kinywa.
Pole sana. Kwa nini inawaka moto?
Sijajua.
Umeokoka mwaka gani?
Miaka 3 imepita.
Miaka 3.
Ndio.
Hujapata watu wa kukuombea?
Wananiombea.
Wanakuombea. Lakini ugonjwa haiendi.
Inaenda afu inarudi tena.
Sasa wewe ukishaombewa unatakiwa unapanda mbegu ili ugonjwa usirudi, sawa?
Ndio.
Tangia ulivyokuja hapa umeombewa, ugonjwa imekuachia.
Imepungua.
Imepungua.
Ndio.
Lakini tangia uombewe hujawahi kutoa sadaka hata siku moja ya kusema hii ni kwa ajili ya ugonjwa ambao nilikuwa inaning'ang'ania. Sasa hujawahi?
Ndio.
Sawa. Sasa unapoombewa unatoa sadaka ili kupigana na maadui, sawa? Hawa huna kipato?
Sasa hivi sina kazi.
Huna kazi?
Ndio.
Na kuombee ukapate kazi?
We!
Wewe.
We! Hapate kazi ya nini?
Atapata.
We! We.
Wewe.
Hapati kazi.
Wala usinionye mimi, nitakupiga. Achana mimi nini? Atapata kazi.
Hapati hela huyo.
Atapata. Msogeze hapa. Lazima apate. Simama hapa. Hapati kazi wewe nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale ambao wamekuja na mafungu yao ya 10 wafunge line hapa kwa ajili ya kutoa na maombi pia. Tusimame kwa sadaka zetu. Tunatokaga kwa mpangilio. Nenda kampe huyu, wewe endelea kutibu yule. Mwekee kidogo.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, utuone tena, utuondolea, utuondolea.
Mwekee kidogo unaacha. Mwekee mkononi. Sababu kuna kitu kitakatika. Kaa kwenye line kwa ajili ya kuombea sadaka ya fungu la 10.